Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio Kijamii Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa uko mzima wa afya, na wakati kama na huu uko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu, na ukaribisha moja kwa moja kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii. Uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani pamoja na habari za kitaifa. Mimi ni Omar Makelele Uzile, upande wa pili na sadari kijana Antoine Malashi, na sema tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari, nampisha Safari Alimasi Dilwe kwa habari muhimu. Safari, karibu.
Asante sana Omari Makelele Ozil. Na katika habari muhimu tutaanzia na katika mji wa Baraka. Shirika la NTC limekabidhi vyeti vya makubaliano kwa raia wenye viwanja katika eneo la hewa bora na kuonyesha nafasi ya kila mtu Ijumaa ya tariki 10 mwezi Mei mwaka 2024 katika mji wa Baraka. Hii ni katika ule mradi wa makato wa kisasa ambao unafanyika eneo hilo. Pia vile vile habari yetu muhimu itajielekeza huko katika eneo la Minova. Vyombo vya usalama ndani ya senta Minova tarafani Kalehe vimepiga marufuku kununua vyakula vya wahamiaji wa ndani wanavyopokea toka kwa mashirika ya kiutu. Shirika la raia eneo hilo lataja kupongeza mpango huo na kuomba kwa raia kuripoti kwa haraka kwa wale watakaofanya na kuendesha biashara hiyo. Tumalizie habari muhimu na huko katika nchi jirani ya Burundi. Rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amesema serikali hupata hasara zaidi ya dola milioni 40 za Marekani kila mwaka kutokana na kudharau uchumi unaofanywa katika shirika la kahawa. Omari Makelele Ozil, sina la ziada kwenye habari muhimu.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari muhimu. Tuanzie katika mji wa Baraka. Katika uchambuzi huu ni kwamba mwalimu tena kiongozi wa Skozafe jamii ya Wagunga mjini Baraka na tarafa ya Fizi amewataka wazazi kuleta watoto wao shuleni ili wapate mafunzo ya kuzalisha wakina mama. Ameyasema hayo wakati wa sherehe ya Wagunga uliofanyika tariki 8 Mei 2024 ndani ya chumba cha Istem Baraka. Ngongo Edward ni mwalimu wa Istem Baraka tena kiongozi wa Skozafe, ameonyesha vigezo mbalimbali ili mtu aitwe mgunga au sage-femme kama alivyoeleza.
Vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtu kuitiwa sage femme ni vitu kama vile vitatu. Cha kwanza ni kusoma kwanza masomo kwa tunaweza sema institution ou bien école yenye iko autorisée na l'État kwa kuformer wale ambao wanaitwa wa sage femme, donc bana organiser section sage femme. Ile ni ya kwanza. Na ya pili ni kukuwa mu ordre national ya ba sage femme, donc la réglementation. Na ndo maana ile thème yetu ya réglementation. Donc réglementation ni cadre législatif, donc juridique, inatupatia macritères nani mwenye anastahili kuitwa sage femme na anapaswa kufanya nini. Na ya pili ni kukuwa mu association. Donc association par exemple Skozaf, il faut ujiadhérer na unaprêter serment, na ukisha prêter serment itakupatia porte ya wewe kukuwa mu ordre national de sage femme, na ni ule mtu mwenye anapashwa itwa sage. Unaweza kuambia sage femme ni masomo tu ya kawaida kama nyingine, na ni mganga mwenye iko qualifié kama mganga mwingine. Yani na waencourager kuleta watoto wao kuma institution zetu zinaformer wa sage femme, notamment hapa Baraka tuko na Iteme, vile vile kuisteme yetu, vile vile tuko na section sage femme. Donc wawaite waje kwa wingi ili watoto wao wapate mafunzo na wajue namna gani ya kuzalisha wamama, kwani siku zijazo hakutakanyaga mtu ambaye hakupata yale mafunzo katika nyumba zetu za maternité. Kwa kuongeza, tunawashukuru nyinyi watangazaji wa habari, kwani mnatusaidia kwa kupeleka habari kwenda mbali na wengine kutusikia, na tunashukuru vile vile kwa wale wote ambao wametusaidia kwa hili na hiki ili journée ipite vizuri, na vile vile kwa wale ambao waliparticiper na wengine baba kuparticiper wa sage femme, tunawaita wote waje wajumuike pamoja na sisi ili kazi yetu isonge mbele.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka ni kwamba shirika la NTC limekabidhi vyeti vya makubaliano kwa raia wenye viwanja katika eneo la Hewa Bora, pia kuonesha nafasi ya kila mtu, hii Ijumaa ya tariki 10 Mei 2024 mjini Baraka. Hii ni katika ule mradi wa makato ya kisasa ambao unafanyika eneo hilo. Grace Pascal alishiriki katika makabidhiano hayo na hii hapa ni ripoti yake.
Kwake Bwana Abedi, engineer kwenye shirika la NTC, ameanza kwanza kutoa utaratibu ili kufikia hatua hiyo.
Ndiyo, leo tulikuwa na mchakato mkubwa sana ya kuoneshana viwanja. Yaani kuna tabaka za tulifanya hapo nyuma, tulipana majeto, tukapana makontra. Sasa watu wengi walikuwa wako na makontra, walikuwa wajue viwanja vyao vinapatikana wapi. Sasa ile ndio ilikuwa activity ya tulikuwa kufanya leo, kuonyesha kila mtu parcele zake ni za wapi. Sisi kwanza tuko tunaanza na kufanya identification, yani mtu anapita kwa kapita, anaenda kuchukua fish. Akishapata ile fish, ule mwenye fish yeye peke anakuja kuonyesha shamba yake kwenye iko. Akishonesha shamba, tunapima ile shamba, tunapata mule superficie ya shamba yake. Ili kipita tunampatia jeto, na baadaye jeto ndio anafika kupata kontra. Na nyuma kishakuwa na kontra moja kwa moja tunaenda kumuonyesha parcele yake, juu hawezi bakia na kontra na ajue ile kontra ni ya parcele zenziko sehemu gani.
Raia pia wametajwa kufurahishwa na hatua hiyo, huku wakiongeza kuwa imewapa matumaini ya kumiliki viwanja vyao. Pia wameomba shirika hilo kutenda kazi yao kufuatana na sheria.
Nilipata contrat nishikono hapa hapa hivi, maana kumbe sasa kukabula sasa maparcelle mimi nipate ngambo yangu na bengine bakamata ngambo yao, tulisema na nani maneno sawa sawa na tukaelewana nabo sawa sawa. Bo mimi niwaambie ujumbe sana kwa watu wote benye biko pembeni, kama biko na maparcelle huku Mongemonge, bazidi kutengeneza ile tuwe sawa sawa na watu wengine. Bali banipatie contrat na shukuru sana, Mungu abasaidie bazidi kupatia bengine makontra.
Leo nakuwa kupokea cheti ya kontra ya parcele zangu zenye ziko hapa Mongemonge. Nilipewa na nimeshukuru kuipata. Hapana, watu kweli inaweza kuwa vile, mimi naona vitu viko vizuri. Mie nitawaambia kitu kama watu bako mukazi na banajiita bako watu baewa bora, bafanye hiyo kazi vizuri, kila mtu afurahi na kila mtu apendi hii kazi ya hewa bora.
Nilikuja kupokea contrat yangu ya location, nimeipata kabisa bila tatizo yoyote. Wache kusema mambo yenye hawajui. Hii kazi ni kazi ya mzuri na inafanyika kwa amani na usalama na ina malengo mazuri sana. Nilishukuru sana juu ya kupata cheti, juu nilikuwa nikisikia habari za mingi mingi, kumbe zilikuwa za uongo za kutokujua. Kwa hiyo waje tuambatane na ili shirika kwa kuleta maendeleo ya mwingine.
Mwishowe, Engineer Abedi amewataka wamiliki kujitokeza ili wapate pia vyeti vya makubaliano, kwani kazi zinaendelea.
Unajua watu wengi waliishi na upuuzi na viwanja vingi sana hapa jijini Baraka hawana vitambulisho. Yaani watu walikuwa kabisa wakisahau kusamanisha viwanja vyao. Eneo ambayo tunatumika sisi ni shamba kwa ni shamba. Sasa walio wengi hawana hata vitambulisho vya kuonesha kama hii shamba ni yao. Na ndio maana tuliona sisi hatuwezi wapatia parcel na hawakupata pia vitambulisho. Ndio maana tuliona waanze ni ile mchakato wa identification, wafike kujeto na wapate kontra, imaanishe kama ile parcel inakuwa ni ya kwake na ana kontra ya ile parcel. Kwa wale ambao kujitokeza, kazi tumeanza ni leo na itaendelea, haiko leo ndio mwisho, yani kesho wanaweza kufika, tutaonyesha viwanja vyao pia, kesho yake wanaweza kufika. Siku zote tuko hapa tunatumika, tunawasubiria. Na wale wenye walifika leo, najua tayari wameona viwanja vyao na wamechukua kontra zao, wamekwenda nazo nyumbani. Anajua hapa na parcele moja, mbili, tatu, nne, na mipangilio ingine ni yake juu parcele inakuwa ni ya kwake.
Uongozi wa vijana ndani ya manispaa ya Kalunja umetaja kupongeza misaada iliyotolewa naye mbunge wa kitaifa Basoshi Teofil pamoja na ule wa mkoa Kabungulu Mateso Mezueskali wakati wa kazi za kufyeka uwanja wa mpira katika eneo hilo. Hivyo wameomba kwa watu wengine wa mapenzi mema kuiga mfano huo. Kwake Sadiki Ese Leader, kiongozi wa vijana pa Kalunja, ni kwamba misaada ya wachaguliwa hao wa tarafa ya Fizi ilisaidia kwa kiwango kikubwa ili kazi za uwanja kufanyika kwa haraka na shauku. Aidha, ameongeza kuwa ni vyema wafanyasiasa wengine kuwaunga mkono na kuwasaidia wakati wa shida mbalimbali kama alivyoeleza.
Nakuja kupongeza sana wabunge wetu wenye tuliotuma kwenye kuwa mkoa na kwenye kuwa ngazi ya kitaifa.
Kwa maendeleo au kwa kazi yenyewe wanatutendea katika kijiji cha Kalunja. Tunapenda kwanza kupongeza député wetu Mheshimiwa Basoshi Ubwe Tofil, na vile vile tunapongeza Mheshimiwa Mezo Skale. Tunamshukuru sana wote wawili sababu walitupa nguvu za kutusaidia kazi ya kufyeka kiwanja. Kwa msaada waliotupa ndio maana tulimaliza hiyo kazi. Walitupa msaada wa chakula, sababu chakula chenye waliotupa ndio chenye tulisaidia sana kusukuma sisi kutenda kazi. Sisi sawa vile vijana tuliangalia ngambo na ngambo, tukalilia kwa wabunge wetu, lakini kwa wale wabunge wetu wenye tulililia tulijibiwa na wale wabunge wawili tu ndio wenyewe walitujibia. Tunawashukuru sana na Mungu awasaidie sana, sababu kiwanja leo tulimaliza kazi leo siku ya tano, na tuliwashukuru sana. Mungu azidi kuwasaidia sana kwa maendeleo yenyewe wako nayo na kazi wanayotenda katika jiji la Baraka na katika territoire nzima ya Fizi. Sawa vile mbunge Mheshimiwa Mezoskal alishatusaidia mingi sana, sawa vile sisi wa vijana wakati wa vilio anatusaidia sana, kwa magumu yoyote anatusaidia sana. Ombi letu kwa wabunge wengine au wafanyasiasa wengine, tunapenda kuambia wawe na roho kama vile ya Mheshimiwa Basoshi Ubu na Mheshimiwa Mezo Escal, wawaige kabisa kwa matendo yenyewe wanaotenda katika jiji la Baraka na katika territoire ya Fizi.
Huko Katemo ni kwamba mizozo kati ya wami wawili wa kijiji cha Katemo tarafani Kabambare sekta ya Wabuyu jimboni Manyema imepelekea raia wengi kuhama makao yao tangu siku ya tano ya wiki hii ya tariki 10 Mei 2024. Radio Kivu Misisi hapo tunajiunga na mwenzetu Masemo Balole Valentine ambaye amefuatilia kwa ukaribu habari hii na akatuandalia ripoti ifuatayo.
Raia wa kijiji cha Katemo ndani ya tarafa la Kabambare, sekta ya Babuyu, wameenda kukimbia makazi yao na kujielekeza kwenye kijiji jirani cha Lulimba tarafani Fizi mkoani Kivu ya Kusini tangu hii siku ya Ijumaa 10 Mei mwaka wa 2024. Kisa kikubwa cha kukimbia kwao ni kutokana na mizozo ya mwami wawili wanaogombania madaraka, huku kila mmoja akidai kuwa mwenye sheria. Mwami Lawi anakokotea upande wake na Mwami Masudi anapeleka upande wake vile vile. Nyumba kadhaa zilienda kubomolewa na kuchomwa moto na raia wenye hasira kali ambao wanaonesha kwamba vita vya viongozi hao huwa vinaendelea kuwadidimiza. Vitishio vya maisha, mbomoko wa nyumba na kuogopa mauaji ni sababu kubwa ya kuwapelekea raia wa kawaida kuweza kukimbia makazi yao. Tulijaribu kuweza kuwatafuta viongozi hao na viongozi wengine mkoani Maniema minajili ya kuweza kujadiliana nao kwa njia ya simu. Tuliweza kufaulu kuzungumza moja kwa moja naye Mwami Lawi.
Depuis 2014 usalama ukakuwa wenye kukosa, mpaka leo hivi tunakosa usalama. Chanzo cha ukosefu wa salama ni siasa ambayo inatoka ku viongozi wa serikali na wanaingiza kuasili, ndio chanzo. Sababu viongozi wa asili wana sehemu wanakuwa na watu ambao wanaendelea kupanana nao madaraka, ama wana vizazi tofauti, kila mmoja na kizazi chake. Mimi nina kizazi changu. Sasa kwenye siasa njo banataka sasa kubeba mtu asiyekuwa mkizazi changu amuingize ambaye haiko mkizazi changu, na hatutapenda tukubaliane na ile. Sasa kile tu njo kinaendelea kuleta fujo, sababu mimi naendelea kudai haki yangu, serikali inaendelea kutia ule, sababu yo ni serikali, na pale vile njo panakuya tofauti, sababu serikali haiko sababu ya kukandamiza, wala serikali haiko sababu ya kupatishia mtu usho mwenye kitu kyake, ni kumpa mwenye
Tumeenda kuhojiana naye mkuu wa sekta ya Babuyu kwa njia ya simu. Ametufasiria na kutuonesha kwamba amani na usalama vitaenda kuletwa naye mkuu wa groupmenti wakati atakapowakutanisha na kuweza kutoa maamuzi sahihi.
kitu.
Wote walio ni mara ya kwanza kusikia kama kuna raia imekimbia, na kama ni hivyo ni kusema wajipe moyo. Kongo iko na sheria zake. Sultani wa asili anachaguliwa na jamaa ya kisultani na kuwa installé na chef de groupement mu présence ya chef de secteur, na baadaye anajulikana ku territoire na barua inayoitwa décision.
Ndiyo.
Alors à part ça, ikiwa mtu hawezi kurespecter hii, ni vile vile tu utasikia leo kesho vile vile, lakini chef de village iko désigné par la coutume locale.
Ndiyo. Wakati hao wapinzani wawili hawasikilizani na chef de groupement anashindwa kuwapatanisha, we unakuwa na wajibu gani?
Nimesema vema, niko mwami ya Wabuyu,
Ndiyo.
Nimemfahamu kwa sababu ya kufanya amani. Nilikuja Sud Kivu kutafuta amani ya ile maeneo, kuambia kwamba amani ya pale Katemo iko kumikono ya chef de groupement. Muda wote anataka ile Katemo ikale vile, itakuwa vile iko leo.
Hata hivyo, tuliwatafuta chef de groupement na mkuu wa tarafa pamoja na Mwami Masudi, hatukuweza kuwapata hata kwa njia ya simu. Vile vile tumeenda kuhojiana naye mkuu kiongozi wa shirika la raia la NDC Chumvi ya Kongo, ametuhakikishia taarifa zenyewe.
Shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo ina mshangao mkubwa juu ya problème ya population ya Katemo iko déstabilisée par rapport à ma conflit coutumier ziko na existe pale. Nous état la société civile tunalomba sana ku viku viongozi, kwa chef de groupement, kwa administrateur de territoire, chef de secteur et l'autorité compétente, ministère de l'Intérieur, bangalie combien de fois batarendre solution ya muzuri pale kukatemo. Juu pour le moment village batu biko déstabilisé na huko batu banafanya bitu benye habi ruhusu sheria iangalie gisi ya kukamata mkondo wake pour que population ijikutane kwa madroit zake.
Kumbuka ya kwamba mizozo hii ya wamwami wawili katika kijiji cha Katemo ilianza tangu mwaka wa 2017 ikapumzika miaka miwili baadaye, na hivi tena wamekwisha kuvianza, ambapo watu kadhaa wameripotiwa kuweza kuuawa, wengine kuweza kupelekwa porini kutokana na vita hivyo vya wamwami wa hapo Katemo. Nikiripoti toka Misisi tarafani Fizi, sekta Nganja, Masemo Balole Valente kwa niaba ya Redio Kivu Baraka.
Aya, asante sana Masemo Balole Valente kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, hivi sasa tunajiunga na Bi Bukuru Tantine leo ambaye ametujia na habari za michezo.
Asante sana Omari Makelele Ozile. Leo katika habari za michezo tutaanza katika mji wa Baraka ili kuepukana na mimba shuleni. Siku ya sita ya wiki tunayo kumeandaliwa mechi mbili za kirafiki katika uwanja wa Lumumba ambako majira ya saa 7 Union des Filles watacheza na Ose Masanze ya wanawake, huku majira ya saa 9 kamili PVP Sport watakata mzizi wa fitna dhidi ya Ajax de Kimbaseke. Madame Sango Batenji ambaye ameandaa michuano hiyo anaeleza malengo.
Timu kesho zitacheza za kike zinashindikiza activité yenye tulikuwa nayo leo ya kuhamasisha juu ya maubakaji au mamimba zenye siko zinapatikana kwenye mashule, na ndiyo maana leo tumealika mapréfets, maproviseurs, wanafunzi, mafinalistes, madada, kutaka tuwahamasishe tujifunze kwa nini ile mamimba inaendelea kupatikana mashuleni kwa wakati mtoto ajawa mlengo wa kuolewa, kwa wakati wazazi wanamtuma aende kutafuta elimu aandae maisha yake ya baadaye, lakini anakuja kutuletea mzigo ya mimba. Hiyo inakuwa ni kero sana kwa wazazi, na ndio maana hii shirika yetu imeamua kuita mapréfets, kuita na maproviseurs, kuita na wazazi wa moja hata na mabinti, kutaka tumalize hizo shida au tuzipunguze. Na ndio maana thème yetu ilikuwa zéro grossesse dans les milieux scolaires. Na ndio maana kesho kutakuwa mechi sasa ya kucheza watoto wanawake, ni kushindikiza hii activité tu juu hii shirika yetu natafuta ni promotion ya binti. Na waza hiyo itakuwa njoo mchano ya kesho ya kutaka kushindikiza activité ya leo, hasa yenyewe ilikuwa ya kuhamasisha juu ya ubakaji yenyewe iko nafanyika kuma shule yetu mterritoire ya Fizi. Tunapenda watu waje kwa wingi kule kwenye soka waone gisi watoto wanawake wenyewe wana vipaji. Maana watu walikuwa wanafikiri kama vipaji iko tu katika watoto wanaume, lakini kumbe katika mabinti kuna vipaji vingi sana hata vya mpira. Na ndio maana tunaita watu wote waje kesho na saa 8 itakuwa ni hatari ku stade Lumumba. Tunawakaribisha.
Na huko mjini Bukavu tuanzie katika matokeo ya michuano ya ligi ya jimbo ya Kivu Kusini ambako timu mbili za tarafa la Fizi zimeaga mashindano hayo ambako ni FC Nouveau Regime pamoja na FC ETBC. Matokeo ni kwamba FC Nouveau Regime walipigwa bao 1-0 dhidi ya FC Texas, huku timu ya ETBC wakatoka sare ya bila kufungana. Mwenzangu Omari Makelele Ozile naweka nukta kwenye habari za michezo.
Asante sana Bi Bukuru Tantine kwa habari hizo za michezo. Tukumbushe wasikilizaji ni kwamba mechi ya PVP Sport dhidi ya Ajax de Kimbaseke, hii ni upande wa wanaume. Union des Filles dhidi ya Ose Masanze ni upande wa wanawake, majira saa 9 katika uwanja wa Lumumba hapa katika mji wa Baraka. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita bendi 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tuangazie habari za kitaifa. Ni kwamba muungano wa Lamuka wake mpinzani Martin Fayulu Madidi umetaja kuunga mkono Kardinali Fridolin Ambongo kufuatia kesi ya uzushi ambayo inamkabili kwa mujibu wao. Mengi zaidi tunampisha mwenzangu Baomesa de Francois.
Kardinali Fridolin Ambongo ambaye anaviziwa na vyombo vya sheria vya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa shutuma za maneno ya uchochezi, anaendelea kufarijiwa na maaskofu wa kanisa la Kikatoliki pamoja na wafanyasiasa. Muungano wa Lamuka wake Martin Fayulu Madidi ulifanya pia hivyo katika kibarua alichomtumia Kardinali Ambongo Jumatano hii Mei 8, ambaye inaonyesha kumuunga mkono katika hatua zote. Muungano huu wa kisiasa kwa upande wa upinzani unataja kufurahia namna Fridolin Ambongo anatimiza kazi zake za unabii, ikiwa ni katika nyayo za Malula, Etsu na Monsengwo ambao kazi yao ya ukuhani waliitenda kwa faida ya raia wa Kongomani. Hivyo Lamuka imesema ipo tayari kuandamana barabarani endapo shambulio lolote lisilo la msingi litatekelezwa dhidi ya mwakilishi wa kanisa la Romani Katoliki nchini DRC. Barua yao imesema: Mheshimiwa, sisi wanachama wa muungano wa Lamuka kwa heshima tunakutumia barua hii ya faraja, ushuhuda wa mapenzi yetu makubwa na usaidizi wetu usioyumba. Kwa hakika, baada ya watangulizi wenu mashuhuri Malula, Etsu na Monsengwo, tunafurahia jinsi mnavyotimiza utume wenu wa kinabii, mkifuata kwa uthabiti ukoo wa wale ambao wamejitolea kuwa wakuhani wa kweli wa huduma. Watu wa Kongo kwa jumla na hasa Wakristo waaminifu wanawabeba ninyi kwa thamani kubwa mioyoni mwao, waliandika katika kibarua kilicho na takriban saini 10. Na kuendelea, tunabaki macho tukabiliane na shambulio lolote lisilo la msingi ambalo serikali iliyopo inaweza kutekeleza kwako. Tupo tayari kushtumu aina yoyote ya dhuluma na kuandamana barabarani ili kutoa sauti yetu. Wakati wa mahubiri yake usiku wa Pasaka, Kardinali Fridolin Ambongo aliishutumu Kinshasa kwa kuwapa silaha FDLR vijana wazalendo na kuwafanya wakazi wa jimbo la Kivu Kaskazini kukosa usalama, maneno ambayo waliokuwa madarakani hawakuyaelewa. Kardinali Fridolin Ambongo kiisha kuvumilia majibu makali ya upande wa serikali, alijikuta kesi ya kisheria inafunguliwa dhidi yake, jambo ambalo linazidi kuzusha ghasia nyingi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Aya, asante sana Baomesa de Francois kwa habari hizo za kitaifa. Tuangazie habari za kimataifa. Huko Burundi ni kwamba Rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amesema serikali hupata hasara zaidi ya dola 40 za Kimarekani kila mwaka. Hiyo ni kutokana na kudharau uchumi unaofanywa katika shirika la kahawa. Mwenzetu wako Burundi Bukuru Elias Daniel ametuandalia ripoti ifuatayo.
Rais wa Burundi amelaani vitendo vya uhujumu wa uchumi vinavyofanywa na baadhi ya mashirika nchini Burundi, akibainisha serikali kupata hasara ya zaidi ya dola milioni 40 za Kimarekani kutoka katika shirika la kusimamia kahawa Odeka.
Ngira ngo uwutahahamutse ni uwutaba afise umutima kubona dushobora kwibwa amezi 2 y'igitoro ku mwaka, amezi 2 y'igitoro, kandi abo nyene bayivye bakaba aribo ba mbere bakoma induru ngo igitoro kirabuze.
Mtu ambaye hakushituka ni yule ambaye labda hana moyo kuona kuwa tunaibiwa mafuta miezi miwili kila mwaka, na hao hao ambao walihusika ndio wanaopiga kelele kuwa hakuna mafuta nchini. Mimi huwa najiuliza, hivi kuna walioumbwa kwa ajili ya kuja kuibia Burundi na kuiharibu?
Je nibaza ko uwudahahamutse nta mutima yaba afise kubona ibi bintu tubonye.
Tunatakiwa kuwatafuta.
Je nsigaye niyumva ubwo hariho abantu Imana yabumvye kugira bice umuntu.
Kuna watu ambao wamefikia kuwa na hatua kama ya moyo ya mnyama. Hivi mnafikiri kama mtaishi milele? Mnadhani mtabaki mnafurahia nchi ikiwa imeanguka?
Dutangure tubarondeze tuje imbere y'Imana ibatwereke umuntu gushika aba igikoko.
Mliandaa sehemu ambayo mtakimbilia, lakini huenda mliandaa mtakapokwenda, maana hata hizo fedha mnazoziiba mbona hamjengi hapa nchini?
Mbe muriyumvira yuko muzosigara murenenye Burundi bwatembagara? Nk'ubu abakora mu gisata c'ikawa nta no kumaramara mwumva imbere y'abenegihugu konka amaraso y'abenegihugu, imiliyoni zirenga 40 ku mwaka mwiba z'amadolari ntimwahimvye, muzohaganya mugamaye n'abakoreshwa na shetani ntibahaga.
Labda mnaenda kujenga nje ya nchi. Kwa mfano, mnaoongoza shirika la kahawa nchini Burundi, hata aibu hamna. Milioni zaidi ya 40 dola za Kimarekani mnazoiba hamjashiba kweli? Mimi huwa nafikiria kuwa hao wote wanaoihujumu nchi wapelekwe kwenye viwanja vya mpira wapigwe mawe.
Je mpora niyumvira je nze fate batwara ayo mashirahamwe yose ari kwinjiriza amahera igihugu, ndabajane kuri stade.
Nikiripoti kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Asante sana Bukuru Elias Daniel kwa ripoti yako hiyo. Tujielekeze huko Minova. Ni kwamba vyombo vya usalama ndani ya senta ya Minova tarafani Kalehe vimepiga marufuku kununua vyakula vya wahamiaji wa ndani wanavyopokea toka kwa mashirika ya kiutu. Shirika la raia eneo hilo lataja kupongeza mpango huo na kuomba raia kuripoti kwa haraka kwa wale watakaoonekana kufanya biashara hiyo. Udhibitisho ni wake Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la raia Paminova ndani ya usultani wa Buzi, ambaye ameomba vyombo vya usalama kusema na kufuatilia kwa undani uamuzi huo kama alivyoeleza.
Sisi shirika la raia pamoja na wakuu viongozi na servisi za sécurité tumeweza ikala siku ya hii, siku ya tatu magharibi kucha ya siku ya ine, tumeweza kusimamisha wachuuzi ambao wako na toka Goma na Nzulo na kando kando hata huko Nyiragongo kuuza chakula ambazo zinapewa msaada kwa wakimbizi. Na tangu siku ya pili tumbwi mbili ambayo ilikuwa ikichukua chakula hizo ilikuwa ndani saa 23 colis iliweza kusimamishwa na imeachiliwa magharibi ya leo, na wenyewe wameweza kushuhudia kuwa hawataongeza tena kuja Minova kuuza chakula ama msaada ya wakimbizi. Wameweza kuachiliwa pasipo amande yoyote, na ila wamepewa mashauri na kuhamakiwa vikali. Ndio maana twaomba kwa kila partenaire, kwa kila mkimbizi yule ambaye anajua ni mkimbizi, alitoka Goma akakuja Minova, alitoka Mugunga Nzulo kuja Minova, mkimbizi moja kite moja. Yule ambaye atanaswa tena Minova akiwa na kite mbili, tatu, ine, tano, kama vile watu zaidi ya 20 walinaswa wakiwa na kite moja, alikuwa na kite 25, mwingine 30, mwingine 28, mwingine 27, na hiyo yote ameweza kutuhuzunikisha sawa wakuu viongozi. Ndio maana shirika la raia twaomba ngazi zote, servisi za sécurité ku niveau ya mai kwenye mipaka waweze kuwa waangalifu ili kuhakikisha wakimbizi wamepata chakula ama msaada na imewasaidia kamili.
Tujielekeze huko Butembo jimboni Kivu Kaskazini. Ni kwamba walimu wa Butembo wanashutumu jinsi walimu wanavyoshughulikiwa na serikali ya DRC, ambako walimu wanasema kukasirishwa baada ya malipo ya mwezi Aprili 2024 ambayo kwa kawaida yangekuwa mwezi wa nyongeza ya mishahara wao kama serikali ilivyoahidi toka mwaka jana mwezi Februari. Zangose Muvis wa Kapuni ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ndani ya tangazo la SYECO Butembo, walimu wameonesha kasirani yao baada ya mshahara wa mwezi Aprili 2024. SYECO Butembo yashutumu vikali kutokutendesha ahadi za serikali ya Kongo dhidi ya walimu baada ya kikao kilichofanyika mwezi Februari uliopita na wanamemba wa sindiketi mbalimbali za walimu DRC. Bwana Benito Muasa, katibu makamu wa SYECO Butembo, ndiye yeye aliyesoma tangazo hili.
Kule Bibwa walimu pamoja na serikali walisema wataongeza kamshahara kidogo ka walimu, alafu walimu wamepokea kamshahara kao ka kidogo ka hii mwezi wa ine, wamechukia sana, wamechukia sana juu hawakuongeza kitu. Alafu hivi maisha ya mwalimu imekatala sana, imekatala sana. Walimu gisi wako wana nini, wanapatia watoto mafunzo na ile mafunzo nayo vile mekatala, kwani walimu hawapate kale ka kidogo kenye balibaidia mwa ile mkutano yao kule Bibwa. Alafu kwa hiyo tunaita walimu wote, walimu wote wa Butembo na kando kando wakuje hii siku ya Mungu tarehe 12 mwezi wa 5 kwa hii mwaka, tuangalie sisi wote kama tufanye nini kusudi tuendelee tena na kazi yetu ya mzuri yenye Mungu ametupa. Tunawaalika nyinyi wote mukuye wengi wengi sana, nyinyi walimu wote mukuye tupate kuzungumuza.
Butembo, Nzangosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Zangose Muvis wa Kapuni ndipo nimeweka nukta uchambuzi wetu habari za siku ya leo. Mimi ndio kusomea ni Omar Makelele Uzile. Upande wa pili nilisaidia kijana Antoine Malashi. Tukutane kwa mara nyingine tena. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.